Mjambo wa Kenya wenzangu, kwa siku hii ya leo ningependa niongelelee maneno fulani kuhusu maisha ya hapa Marekani, na hayo maneno ni yanatokana pia na maswali ambayo mnaniuliza, lakini ningependa niwapee kwa ufana, kwa urefu, jinsi vile maisha ya hapa iko, so that nisipate maswali text, Facebook. Watu wengi wananiuliza vitu vingine venye hata inanishinda kujibu saa zingine. So nimeona leo afadhali nijibu maswali fulani na niwaambie jinsi vile maisha inaanza hapa, so that mtapata the whole picture of lifestyle ya hapa. Kwanza mtu ukifika Amerikani kuna vitu mingi. Kumbe niliambiwa na one of you guys kwamba hawasemi American, nasema Marekani, Marekani. So it is America. Ni nini ningependa nigusie? Mtu akija hapa ama watu wakitoka pale nyumbani, kwa mfano nakuja na familia yako pale nyumbani, kwanza ili mtu apande ndege ama preparations yote, naweza sema it's strenuous, it involves money, it involves resources.
With phone number, contact the device to make a call. With phone number, contact the device to make a call.
Hayo yote preparation nzima inataka pesa, uende medicals, interviews, hizo vitu yote, the entire process ni pesa.
You can't go to the store because the area code or country code is missing or invalid. Please check the phone number and try again.
So ni nini najaribu kusema? Ukivuka kuja ng'ambo hii
From TV TV TV.
utakuwa umetumia vitu vyako vingi sana, pesa
TVTVTV.news is one of the largest Russian language broadcasts and online resources for new users to watch Russian and foreign TV channels on their own computers.
na almost kila kitu. So ukifika huku kuna vitu vingi sana ambavyo ni kama unahama kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, but the difference here sasa ni
To try to answer the question, MTV Sub is a Finnish TV channel owned by MTV Oy.
unaanza maisha upya. Vipi? Unapaswa kuwa na mtu ambaye anaitwa host.
TV TV 1865 inch Samsung 4K.
Host ni mtu mwenye atakubali kukukaribisha, kukufanyia kila kitu. Na first, kabla sijasahau, I like to appreciate all the hosts in America wenye wame host anyone, mtu yote mwenye amepitia mikono yake. Pongezi. You guys are doing great work. Shukran on behalf of anyone when you may host. I know you did good work. So kwa sehemu nyingine, ukitoka nyumbani JKIA Terminal 1 C, yes, international departures, ndege ni safari, so inahitaji maombi. Popote penye utafika, yule jamaa mwenye nimekueleza tunaita hapa host ndiye atakukaribisha. Kazi yake ni nini? Atakulaki pale kwenye airport, akupeleke kwake. Haya yote ni vitu ambayo ni tunaita preparations yenye lazima ulikuwa umeongea na wao ama host wako to be ready to take care of you for a while so that maisha yako itakuwa rahisi. So atakupick from airport. From the airport definitely anakupeleka kwake. Na hiyo that is a requirement again, saa zile uko unajaza ukienda embassy, kwa sababu inatakikana, it's part of the requirements. You must have a host. Na host ana declare, anaonyesha bank, I can say tax, naweza sema abilities ya kuonyesha, ana demonstrate to the embassy kwamba ako na uwezo ya kukuchunga kwa muda fulani. So kuanzia wakati huo atakulaki, atafanya nini? Everything yenye inafaa binadamu ayatumie ili ajimudu aishi kimaisha. Unatoka pale nyumbani bags peke yake, pengine na documents yako. So hatukuji kutoka Kenya, tunakuja huku na kila kitu. You come, unakuja na manguo tu peke yake. Hayo manguo ndio utapeleka kwa host zenye ziko ndani ya bag yenye ulitoa Kenya. Ukiwa hapa ama ukifika, hakuna vile utaanza kufanya kazi immediately, kwa sababu kuna kitu inaitwa social security number. So ukifika tu airport, kuna sehemu inaitwa point of entry. At the point of entry, hapo ni penye wata take note kwamba so and so ameingia America na nani na nani. Kama uko na familia watajua kwamba umeingia na nani na nani. So your family members will be listed, kila mtu will take account of nani ameingia. In a month's time, host ata receive ama through your host kitu inaitwa address. Address ni kama ile ya posta pale nyumbani. Hapa iko very active and very efficient. Address, email. So pale nyumbani inaitwanga PO box. So your PO box is being run by a company kama posta. That address ni inatumika kwa nyumba. So nyumba yake anakopea kitu inaitwa address. Address ni ya communication ya mail, pia address ni nyumba ambayo pia inatoa GPS. So nimesema address, nyumba iko na namba yake, so hiyo ndio address yenye utatumia. Address ya nyumba iko na namba ambayo pia ita correspond na postal address kwa mail. So ukisearch kwa GPS address ya nyumba yenye unaishi, kama yenye ninaishi iko na address yake. Ukisearch tu anywhere na useme detail address na weki GPS, inaonyesha penye hiyo nyumba iko, na kama unatumia gari itakuguide kwa simu mpaka ufike hapo. Barabara zote ziko register. So that is the advantage of having a host, ama hiyo ni kazi ya host. So huwezi enda ama huwezi kuja Amerika kama una mtu mwenye atakubali utumie address yake. Hiyo address, still address ni inatumika kwa kutuma sasa what we call social security card number ikuje kwako, pamoja na kitu inaitwa permanent residence card. So permanent residence card ni kadi ambapo iko na details ya address ya hiyo nyumba ya mtu mwenye amekubali akuwe host wako. So this is the first home yako. So those are the requirements yenye inatakikana wakati ambapo unafika hapa. Maisha imeanza, safari ilianza. Address, permanent residence card, social security number. Huwezi ajiriwa Amerika bila kitu inaitwa social security number. Hiyo nimekuambia iko na card ya some digits, I think ni 9 digits. So kila mtu atapewa amongst your family members, kila mtu atapewa. The first thing employer atauliza, "Do you have a social security number?" And then utasema yeah, permanent residence or any residence, any proof of residence. Unapeana hizo vitu. It takes around one month. Some states inaweza chukua even 2 months. Some states inaweza chukua 2 weeks or even 3 weeks. So whatever it variable. Ukizipata hizo vitu sasa utaanza kutafuta kazi. But kazi ni mingi, lakini utatokaje kutoka kwa nyumba uende ukatekeleze hiyo wajibu ya kufanya kazi? Utaajiriwa, yes, ukiwa na hizo vitu. Remember, it may be one month or even 2 months ndio utapata hizo documents kwa mikono yako. Otherwise, huu mwezi mmoja wote utakuwa una familiarize yourself with area, temperatures, mwili itaanza kuadjust ya kila mtu, maneno mengi ambayo itaendelea kwa maisha yako. Utaanza kubelieve, oh, kweli nimefika hapa Amerikani, Hizo maneno yote. So with due course, kuna jambo moja ambalo nyinyi watu mko nyumbani nafaa muelewe. So kazi hauwezi pata bila uwe na some things. Cards nimesema. Huwezi toka kwa nyumba uende nje ufanye kazi bila kitu inaitwa gari. Mbona? Hapa temperatures haziwezi ruhusu wewe utembee bila gari. Or even environment itself won't favor you. Utatembea wapi na sehemu zenye pengine unaenda kazi maybe 5 miles, 2 miles, 1 mile away. Even quarter mile huwezi tembea na miguu kwa urahisi, kwa sababu by the time unafika huko na temperatures ziko mingi, iko juu huko, or even lower temperatures, utaumia and it won't be healthy for you. So hapa ukiona magari yakitembea ujue ni mtu. Sasa zile gari inatembea, badala yake ni watu wenye unaonanga nyumbani wakitembea na miguu. So hiyo ni mtu anatembea lakini ako ndani ya gari. So nunua gari. So itabidi mtu anunue gari. Atanunulia nini na hajapata kazi? Back to stage 1. Yule host lazima amsaidie first kujua kuendesha gari. Kuendesha gari hapa inahitaji ukuwe na what we call driver's license. Driving license lazima upite mitihani ya driving. So kuna written exams zenye utasoma, utajisomea, alafu uende ufanye upite around 40 questions. Tena inategemea various states. So ukishapita hiyo maswali 40, then unapewa kitu kama ile ya nyumbani inaitwa interim. Unaruhusiwa sasa kuanza kuendesha gari, lakini hautaendesha bila a driver mwenye anajua kuendesha gari by your side. So unaendesha under guidance. So hapa hautaenda driving school, si kama nyumbani ati unaenda driving school. Hauendi driving school. Written exam soma, host wako ataanza kukufundisha namna ya kuendesha gari hapa. So no going to driving school. So kama wewe unapanga kuja Amerika, anza kujua hata namna ya kuendesha nyumbani. Look for international driving license. So ukiambia any driving school akutafutie ama akufundishe ufanye international driving, the better, so that ukifika hapa hivi utakuwa unajua basics ya kuendesha. Unaingia tu kwa uwanja ama barabara, sio kwa uwanja, ni barabara, huku ni barabara. Alafu that abilities yako inategemea. If you are a fast learner, yes, utajua namna ya kuendesha. And then utaenda sasa ufanyiwe road test exams. Kwa inaitwa DPS. Alafu kuna sehemu zingine inaitwa DMV, Department ya Motor Vehicles ama Department of Social Security, Social Department of Social DPS, Department of Social Services, kitu kama hiyo. So hiyo hivyo ni maofisi zenye ina vary in various states, so si lazima iko hiyo jina yenye nimekuambia. So an officer ataingia ndani kwa gari aone jinsi venye sasa. So huwezi enda ufanye hizo driving kama hujakuwa ready. Ukishakuwa ready, enda road test exams, utapitishwa usunguke sunguke kwa some lights, vitu mingi. Ukipita, good, unapewa license siku hiyo hiyo, ni kadi. So why hiyo kadi? Ukishapata hiyo kadi ujue sasa umefika America, because it is as well an ID na driver's license. So hiyo kadi yote, ID zako zote zenye uko nao, permanent residence nini, hautatembea nao, utakuwa unatembea na one ID ambayo inaitwa driver's license. So it will take a while. So by the time unafanya hizo vitu yote, umefika the second month or third month, kulingana na uwezo wako na kulingana na abilities yako ya kufanya driving. So utapewa tu kadi kama ile ya nyumbani ya Ya ID. Can show you an example, kitu kama hiyo. Hii ni driving license yangu ya hapa, so nilitupa ile ya Kenya. Next utafungua bank account. Bank account, kabla ya kufika bank account, simu. So lazima ukuwe na simu. Ujue ile simu yako yenye ulikuja nayo kutoka Kenya haifanyi kazi huku, haitafanya, haitaingiana na network ya hapa, haitaingiana na sim card za Kenya. So simu register in a network. Hiyo ID sasa itakuwezesha ununue simu, kwa sababu sasa you already have an ID which is one, hakuna kutembea na zingine sasa. And then utaanza kufungua bank account. So kwanza kwa simu, simu itakuwezesha utafute kazi sasa, kwa sababu job applications zinafanywa mingi ni online. So itauliza namba ya simu yako. So ukiingiza namba yako ya simu, unatumiwa mail, unapigiwa simu kwamba yes, umechukuliwa for this and this and this. And then after that itabidi ufungue bank account. So bank account utapewa kadi ambayo inaitwa debit card kama hii niko nayo. So ukishapata hizi vitu yote, these are the things unatembea nayo in America kwa pochi kama hii. Why? Hapa hakuna M-Pesa. Ukishaanza kufanya kazi, pesa itawekwa kwa bank account. Unatembea na kadi kama hii. Everywhere unatembea ni kuingiza kadi, you shop around. Mafuta kwa gari, you shop around na kadi. Anywhere penye unaenda lazima utembee na driver's license. Si kama ile ya nyumbani ati unatembea nayo whenever you think like. Hapa lazima utembee na ID because ukiulizwa anytime you produce it. Ukitaka kununua maziwa lazima upitie store or mall. Anything you do una shop na kadi.
Hiyo box ulitoa wapi?
Jambo lingine,
Haikuangi hapo.
meanwhile ukipata kazi definitely utaanza kupata mshahara, lakini ujue bado uko kwa host, mtu mwenye anakuchunga, anakulisha, analipia wewe bill zote ya maji, ya stima kwake of course. Sasa una nyumba, nyumba ni ya wenyewe,
Sawa, mtisi lakini sirano.
hauna blanketi, hizo vitu vyote vya nyumba nisi mention hapa hivi hauna, lazima uanze upya. Maybe hapo ni third month, lazima ununue gari kwanza baada ya kupata kazi of course. So itabidi tena akusaidia kudrop kazini penye unaenda, yeah, akupeleke at least uingize some dollars, alafu ujisimamie, uanze kufanya kitu inaitwa savings. Meanwhile sasa ile unafanya savings, mtu kama mimi ninapenda social media, pengine naweza post kitu hapo, naangalia pengine nimetembea na host wangu, nimefika wapi, all those places. Then one mentality yenye nilitaka kufanya ni mfanye nyinyi mkiwa nyumbani mwelewe ni watu walikuwa wanafikiria, most of the people ambao wanani mail ama wanani text wanafikiria fika tu US unapewa ufunguo ya nyumba, ndio hii, ingia kwa nyumba, iko na furniture, kuna nini, well furnished house. Nani akufurnishie nyumba? Pengine ni mbinguni. So we start from scratch. So relatives wako wakija hapa Marekani, mjue ya kwamba lazima wajistabilize kazi, hiyo process yote nimeeleza. So mtu unapata mtu amekutext ati jambo, anaanza hapo tu pole pole, lakini wewe unajua tu anaelekea wapi, nianguzie kitu. Sasa my friends, nitaanza kuangusha Saa ngapi na hata sina blanketi? Nataka mnijibu sasa kwa hiyo mawazo yako inafikiria. Nilienda tu na nguo, inabidi nianze nijisimamie venye mmesikia. Uko busy unaniambia nitumie kitu. Na sio mara moja tu. Mtu anakuwa bother wa text kila wakati, WhatsApp. Naje nini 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 nini. Nitumie kitu. Na saa hiyo mtu ako na kwake, anaishi nyumbani, ako na kila kitu. You are very lucky mko. Sasa sisi ndio tumeanza maisha. Hiyo ndio sababu nimefanya recording ya hii video baada ya kuwaelezea jinsi vile maisha iko. On the other hand, ningependa niwaambie maisha hapa ni ya kujipanga. Kujipanga kivipi? Itabidi ufanye kazi ndio ufanye ujimudu. So kama wewe ni yule mtu alikuwa analala, usipange kuja hapa. Because kila kitu lazima utie bidii na ufanye mpango ya kufanya pesa, ujiingizie what we call dollars, because unalipa maji, unalipa stima. Kwa nyumba kuna vitu ambavyo vina run, kuna fridge, kuna at least lazima kuwe na TV, kuna kitu inaitwa dishwasher, kuna dryer ya kuosha manguo, ya kudry nguo, kuna washing machine, kuna kitu inaitwa air conditioner ambayo ni kitu inatumia stima pia, ina produce environment kuwe baridi ama joto during winter. So hizo machine zote zina run. So at the end of the day kuna bills ya maji na hizo vitu yote nimewaambia, na lazima ilipwe. Lazima uchunge history yako, inaitwa credit score. Lazima pia uchunge credit yako. What do I mean? Kwa njia nyingine nasema lazima uchunge jinsi vile una spend pesa yako. Kama we ni mtu ambaye unaingia kwa madeni deni, ujue pale mbele ni ngumu. Kama ulipi deni yako umefika, nimesahau kuna kitu inaitwa wifi pia, lazima kuwe na wifi kwa nyumba, lazima pia iko na deni. Simu pia iko na deni. So almost kila kitu hapa hivi unachukua kwa deni, lakini unalipa end of the month. So bills karibu 7. Pia gari, uende tununua gari ambayo utalipa kila mwezi. Nyumba pia lazima ulipe kila mwezi. Kwa nini nasema haya maneno yote? Nimekuwa nikiona watu wakisema, "Wow, huko bills ni ngumu, huko nini?" Ni ngumu kwa sababu ukikuja hapa ukuje ulale ukae chini unataka kulishwa itakuwa ngumu. Lakini sasa unakuja kama umejipanga. Ufanye kazi. Kazi mingi hapa hivi ni za mahospitali. Na it is well paid. So lazima uende extra hours. Fanya kazi, ingiza dollars, pesa itakuwa ya kutosha ujimudu na familia, na pia ukitaka kusaidia watu wengine saa zile umekuwa settled. Si siku za mwanzo mwanzo kama hizi zangu, because mimi lazima nipitie haya yote yenye watu wengine walipitia, lakini unasaidiwa na watu ambayo tumesema anaitwa host. Sikuwa nasema haya maneno yote ili niwaogopeshe, nasema kumbe maisha ni magumu pale majuu. Maisha ni magumu kila pahali. Hapa hata nyumbani maisha iko namna gani hapo? Mnalipa stima, kuna bills. So kila pahali lazima kuwe na bills, lakini sasa inategemea na how do you manage those bills. So hapa chenye ni ngumu hapa hivi ni it is a must pay of the bills na compliance. Si kama ya nyumbani yenyewe ikipita masiku fulani unaanza kusema, oh, acha nitatafuta nini. Hapa hakuna kutafuta, tafuta mapema, lazima ulipe bills yako. So hiyo ndio watu wengi ambao ni goigoi hawataki. So lazima, so everything hapa hivi ni compliance, comply. Tabia, comply. Ukiwa mtu mwenye mlevi, Uendeshe gari kama umelewa, cause accident, you will cost your, utacost your driving license, kwa sababu utapewa ticket. Ticket si pesa kidogo, pesa mingi. So most of the time unapata watu wako very disciplined because hautaki kulipa pesa yenye hukuwa anafai kulipa for no apparent reason. Obey traffic rules. Ukiwa na nafasi, fuatilia hii video yenye nina record, kwa sababu huko mbeleni utaona maneno mengi ambayo nimeongelelea, jinsi venye madrivers wako discipline barabarani, kujipanga. Yani kila kitu ni wewe mwenyewe ujipange, hata time management. Jipange, ninafaa kuamka saa ngapi? Fika where you are supposed to be in good time. Kwenda bank hapa hivi lazima ubook appointment online. Kwenda any office, book appointment. Hospitali, book appointment. Na ningependa niongelelee hospitali, si kama zile za nyumbani. Mtu tu unafikiria tu anytime nataka kukimbia hospitali. Yes, hapa kuna ma emergencies, lakini sasa kuna emergency places. So huwezi walk in to hospitali tu nasema wacha ni tembee tembee tu nipite pite. Kuna utaambiwa, "My friend, book an appointment." So you must book an appointment. Na ukipita tena hiyo appointment time yako, unafanya rebooking of appointment with another fee. So hautahudumiwa, unatafuta siku ingine. Yes, that is how serious things are, kwa sababu hutakuwa unawestia mtu time ati unakuja wenye wewe unafikiria. So chenye kimetuumiza sisi hapo nyumbani ni lack of time management, lack of self organization. Watu tu wako na unaambia mtu ninakuja kwako kitu saa 1, maybe saa 1 asubuhi, ninakungoja, I'm wasting time, na unakuja na ufiki. Hata kama utafika, utafika some 10 minutes past or even an hour past, na haujanisaidia, sijakusaidia, kwa sababu you are all wasting time. So that is why I'm telling you, take care guys. Musikue watu wa you can be self disciplined. So hapa ni kujipanga. This is my daughter Myra. Say hi to these people, daddy.
Hi.
Wave them. These are really video. Sawa. So that is what I was saying about, I was telling you about this. And then
Take YouTube.
so watu wangu wote wa nyumbani, I think nimewapea enlightenment ili sasa muelewe what is happening hapa. Si ati tunatembea tembea barabarani unachota chota dollars tu venye iko kwa akili yako. The only difference is pengine sisi watu wenye tuko hapo tukituma dola nyumbani inakuwa pesa mingi. That is the advantage. Lakini sasa tukiwa hapa maisha ni kama nyumbani, maisha ni kama kila pahali. Hatutembei tembei barabarani unapewa pesa ati unaokota. We make money. We must go and work, sweat. You work extra time utengeneze dollars mingi so that ufanyie investment yako ama you accomplish tax zako, kama ni kufanya biashara yako ama any other thing ama kulipa bills. So tunafanya kazi tulipe bills. And then maybe uzuri hapa ni vitu venye nimeona ni shule kwa watoto. Watoto school ni free. Watoto wanabebwa na school bus mpaka kwa nyumba, they pick, wanapikiwa asubuhi, jioni wanarudishwa. And then tunalipa taxes vilivyo. So tunalipa taxes vizuri sana. So though the advantage ni ukilipa taxes yako unaangalia taxes yako inafanya kazi gani, kwa sababu hapa hakuna potholes barabara, hakuna. Na when it comes to school ni education ni free. Indeed unaona free ni free, si ya kusema ni free alafu kesho naambiwa lete hii lete hii. So hizo ni vitu vizuri. Alafu nataka nitoe ignorance kubwa ambaye niko watu wako nayo nyumbani.
Tuko na marafiki zetu wengi wenye walitangulia kufika hapa mapema over 10 years, over 20 years. Hao ndio wameipeleka uchumi yetu ya nyumbani Kenya iende mbali. Kuna watu group fulani ya some other place in home. Watu wa Nyanza, sitaficha. Watu kutoka Kisii, hao watu walichanuka kitambo sana na wakajua umuhimu wa kuja hapa hivi. Kuna watu pia kutoka Central Kenya wamejaa huku wote. Sasa watu wangu kutoka Rift Valley bado mnalala. Oruitosi kabisa. Kibwa biik keny oli keny keng'olo kityo en olon ak kelenjo makibendi olin, kali tuguk, ui sobet, sijui woo maat, sijui bokeseretos, sijui okere ano asereti nguni. So guys, mjue kwamba kibanda biik chekisib kobwa komanda ndokere kong'ung kise kong'ung okere olanywanet olon koloen, kiloekitun. So mi biik chekikonai kit neu kororonindab ireu, lakini kong'ole biik. Ot ane ko kikaing'alan, kikakimwowon kemwowon ng'alek kelenchon sijui oh oboseretosi, oh sijui obolyonen, ng'alek chemotindoi kelyek. Ko kikobwa biik ireu ichek ak kong'et koboisien opportunities chemi ak konet chetupcho. Ineti chetupcho komwoin kole kilyonen, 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 ak komutu kobwa. Ko ane ko my main aim ko amache chito netindoi itikas inyit US Green Card October. Every time in October kiamwa kila en videos ichuchu. Matongeng'alal kenyon ak kele sijui bo ui sobet. Ui sobet, miano ole rahisi sobet, so rahisi ngunon en Kenya. Rahisi ong'et onyit US Green Card lottery nekiroleni kila October kila kenyit. Ak kobwan ko greatest beneficiaries ko lagok cheuni. Lagok chemengechen cheuchu kitiche ngamun nyoru foundation nebo education nemie nea nebo sukul. Ko nee nekemoche? Ako excelen en sobenywan ngamun nyoru kasit, foundation, kila kitu, mami kiy nemanyoru lakwet. En ireu kechome lagok, kiconcentratenchi lagok like chu ko mami betut nekemeto icheken en kot. Kiribe kotinyalil lakwet kerotin sigindet inyendet. Ako makibire, angen ale kion ale makibire. Kamwoe ale kot komiten biik chetindoi itik kokas, ikas. Matongeng'alal kenyon ak kele makibendi, angen kikemwa ng'alek chechang akobo koroni, ngonyor chito komakikochin support. Mi biik kot chekikonai kororonindab koroni, lakini mamwoin biik alak. Anan amwoin, angen ale mamach biik alak kemwoi biik alak konai uzuri nebo lakini amwoe chi nemoche konyo konyo. Kotingen ile kitupche anan ki related in any way, ngotimoche inyon koroni, I'm ready. Ako kiamwoe chitugul ak atesetai amwoe kora en videos ngamun ui abirchi biik simoit. So ebit ak ikas kit nekakimwa. Kimi ireu kekonok guidance kelenjo kibune kibune kibune. Ngot imoe ikas ikas. Ngot imoe inyon inyon, ngot imoe ile mwoe nee nombo kabanum. Ngamun kikoik the order of the day en emet. Ngeker kele kimoche kakonyo chito konyor luck neo nekikokinyoru ak my family. Kinam kecheng ortinwek chekimusuchen biik kelyek. Kemute keyae each and every way possible keker kele kakiterto ano chichi simawo. Lakini ko Mungu ko ng'o? So ko ni kamwowok alenjok onetkei oeku biik chochome ak okas ng'alek chekakinetak. Yon koroker ane kit nekararan ongen ak okwek kole amwowok. Ko anyoker koroni ako it is the best place to be. Kararan nebo kwong'et. Mamwowok biik chekikobwa kityo ngamun kingen kele ngot kemwoun inoe, lakini kamwoun ane alen kararan emoni. Mami ole amwoitoi. Kas kityo en iting'ung ak en video. Kararan emoni.
Kororonindonyin ko nan karamwa. Iwe koorganize chito kityo ak inai ile kianyonchini nee. Betos chechang chekikobwa ro ngamun vijana chemengechen chemongen kit nenyon koyoe ngamun maiwek ko rahisi nia. Maiwek ko rahisi ako mami ole kebendi kele kabo ketobot sikee maiwek ngamun mami biik chetindoi time nebo non. Ko chito kityo komuch kwal maiwat ko ngunon ku chechu akoib konyo kot. Ngamun rahisi anyon koe. Karon kokose komieit borto nea mamoche kong'et kwo kasit. Kole netai kobirto simoit mi kit nekebore you call in. En yu ibore keyoe chebore call in, manyone kasit raini kanyoru kole kole. Nebo kityo kobur ko ni call in ko kepoteza rabinik chechang nea ngamun en yu keliponi per hour. So ko kamwoe ne matotong'eng'alal kelenchok ui sobet. Ui sobet yon ingen biik chemwoe kole ui sobet ko biik che mara kikoamak anan yomotingei komomoche osopche ak okwek. So amwoe kan alenchok ngot imoche chito tesop ongobwa lagok oli. Wo bara ale momi ot betut nenye mi biik chebunu ole kibore Mexico kikokes biikwak kobwa ireu. Ngonai kityo chito koneti komwoe netupcho kiyomda kinet kinyit green card kila kenyit. Atinye ot chorwenyun netomutwok sioker nekinyit 19 times. The 19 time ko notet nekinyonunen ireu. So bichukan kora chukobo kaa mama makonugei akocheng ortinwek chekibwone. Yon kibisi echek kechenge oret nekimuten ot agenge nenyonet nekakonyo kemusu chi ketere kekere kele kiterto ano chichi kakosop lakwani kabanum kalyan. Ongeker ole kimusutoi ketere amalany ndegeit kwo. Iker ko busy biik alak kocheng'in chetupcho ole bwonundo. Mpaka akot chemokurengei kiy kikobwa tindo villages en ireu. Ko echek chekebendi kityo kebunu kaa ko Kericho kelenjini Sara kole no bichu en gaa kemenye tugul. Kole ne ko kokweni en ireu ngomi wedding kebendi, ngomi birthdays chebo lagok kebendi bokekokweni tugul. Kikochop kokwotinwek kwak en oli. Kokotigei ko kikofeelen mi gaa ngamun ngot komi neketupche, ngot komi cheketupche kiramutu kikobwa sigik, kikobwa biikab kokwet. Ko en gaa bore kemwoi biik kele onyit tuguchu kekerin kityo kele mwoe nee chichi nimokoron nimosop. Kianyon any nguni nekoromwowok chito nekose tenyon America wachen videos ichuchuket ak inyit green card. Ker kila wakati ng'alek chekimwoe, amwoe kasinyun amwoe kityo. So ngot ko memoche iyai ibur inye en taban matile chito age makibendi korono. Yenyon ireu komi kasisiek ot kwane chon oketoti lorisiek kararan kasit noton en oli nia. Yani kikomwoun ng'o makamwoun raini kararan kasit ako kiliponi komie. So yon imoche takeng'alaten ak kelenjin sijui ne ko koromwoun raini. Jaza green card lottery. Hapa pahali takone bas nea omororu ot konekit ngamun bichuton masikishe biik chesiche lakwet agenge anan tomasikis anan ko lagok oeng anan ko lakwet ko seset anan ko ng'okto le lakwet any ileini iamune chomegei. Amune family ng'ung makitinye ng'al kakimi subui ak anum komwa kainet ibore ka lakwet tor nirealizen oh lakwani kamwoe bichu ko ng'okto ko nekamwoe masikishe. That is why okere kemoe biik alak kobwa en emotinwek alak momoche kitindo rabinik kong'eten ako takotinye ako momi betut nerorchin. So obwan biik cheomoche obwan onyit green card lottery. Kila kenyit bichon kokonyit kenyini konye onyit kora matikonugei ile inyoru konyil agenge ndakikokonugei ane kikanyit netai en 2021 ak anyanyit en 2022. Maneni ane enye nebo let. Okay, sawa sawa babanyu. Nebo let ichop ak inyai kasit age tugul nekabit. Bichon ng'ololun kolenjin wo bokouitu sobet ko ngamun sobet netinye Komi barak ako mara mama lagokwak ako mara mamuchi nyon koyai kasit age tugul nomuche ane nebo hustlaek. Kasisiekab ireu komoe biik chekikobun ot polytechnic, plumbing.
Nimakuisha, hebu nipe.
Inyoru kasit kwa urahisi sana ak kelipanin komie.
Tatu.
Chechang kasisiek ko kororon, chekororon kobo sipitali. Sipitali ngamun mi tuguk chekebore shifts, iwendi sait nekemaken.
Ane.
Kwongo ko chepyoseng'ung iwege nyon ko chito age.
Amaya. Ami. Nana. Anamaya.
Ko biik alak ko mara mi komie ma anan ko mara ngobwa America reu, kingobwa America reu komanyon komoe koyai kasisiek chotet chekimuchi keyai echek hustlaek chon bendi. Moe biik koba siyok en eut, ko makoi ibelach gloves ak siyok chekoen. Meyoe kasit non. Ko anan komoe chebo office. Ile ko kasisiekab office en yu tugul ko kikesta chumbek. Kebokokwech chebo sipitali. Komwowok en olon bo gaa kolenen maane nekoribe batiemisiek. Ara ii so batiemisiek chon mi gaa ngunon koribe ng'o? Kakiribe kora echeket. Chumbek is ko mara matindoi time ichek ko kikoba batiemisiek ole bore homes. Siko keripchi ak kokon rabinik. Komekwam ng'o rabinik choton? Ong'omekitun ak otebin ak ng'om biikyok chebo Kalenjin komwowok ane. Mometun ko lenchon chito kasarwogik alak God willing yon kanyon nyumbani kolenchon sichopchinewon lakwet ko mami ole achopchindoi chito konyo America. Chopchingei inyegen. Inyit green card lottery, that is the best way. Ondonyiti biik 10 en a familia ko makoi kochilil ot en kenyit agenge chito agenge nenyone. Once konyo chito ng'wong agenge, then you are good to go. Ko makosani nebo oeng, makosani nebo somok.
Dad. Ona.
So, kaker I'm recording this video that.
Okay.
So, kamwowok ane alenchok chito nemache kokas kokas.
Ow.
Ngot imoche keng'alen non keng'alen. Ngamun ng'olin biik che tindoi uwezo. Mamwoe kokerkeitu tugul. Ane nabaibai ngamun amwoini Jehova nenyunet kongoi ak kikomutwan ak family nenyunet, so kimi ireu.
Unataka niweke Dad? Dad.
Abaibai and I thank God for that. So kwako wewe mtu mwingine, kitaka ufaulu kwa maisha hii, jaribu kucheza green card lottery each and every year. Usife moyo. Kongoi mising. Thanks for watching my videos. Otesta like na watching my videos. Evans Saboge. Subscribe, yes, nimekumbushwa ni subscribe. So, yon subscribe indoi alert neborun yon kaposten a new video. Komwoun ngamun atinye ng'alek chechang ne chetomo atar amwoe. It's only that mami nafas. Yon kanyoru nafas kidogo, I record for you people ngamun motinye nafas. So matirib chito amutun inyon America. Bidii yako inyit green card lottery. Mamutwan chane ngamun kiarib kenyisiek chechang ko kimongen ale mamutu chi. Ha, mami chi nekimutwan, mami ot chi nekikonon this information, kiachengchinigei anegei. Biik che kiaribe ale komwowon anan kokonon the information komakonu. So merib akinye kemwowon, but I thank God ami yu ngunon ak akonu information. Mami ane betut naunyen chi information. Bo batiemitab ng'o America? Mobo batiemitab chi America. Panga maisha yako. Mebirwon chito simoit ak ileon amache ichopchinewon anum konyo America. America ko kinyit kadit, that is the only way. Ngot imoche konyo chito America, icheng milionisiek 2, 3, 7 oli, acheng'un sukul en yu, iyai application, ichop ak iliponchi school fees lakwet imi gaa konyo, of which it is not an easy thing kora. So marahisi. Onde itinye chito nekiriyai kasit, mami ole yoitoi anan ole kecheng'do en America a company anan ko a college anan ko anywhere anan ko an employer no nekilenjin sir any anum. Sirten ano chito nemi Kenya company nemi America? Oyoche koron one requirement, kit nekibore social security number. Kamwa en yu. So mami onde mwalimu, onde ng'o, onde nurse like me. Ko kiayai koron exams chebo US chekibore NCLEX kotosir ami gaa. Lakini kinaitu kora reu koyach inyakany kekonon social security number si apractisen.
So yon keleon chito en nyumbani mi lakwenyun anum nekikwai course yon kole chengchinon kasit en America. Have nothing to tell you. Ngamun mamukokse ngoro social security number. Ngamun yoche kosirin employer nemi yu akoitishan kolenji amache anum konyo. Alak kosponsoren. Lakini komi requirements koron chenyolu imiten. So yon bwone sponsors Kenya ko mara koyonjin ak serikalit tuguk cheu chon. So the best people chemuch kobwa ireu kwa urahisi ko biik cheu nurses chekayai NCLEX exams akosir, ko ninyone ireu tayari en market ne available inyeyai boisiet ko i ready. So yon inyoe kasit ko i ready
Nimekuja nisaidia kutaka toys.
ko
Sikuja unisaidie
maiimotigei icheng'oti boisiosiek ngamun kenyon ole ready kasit.
Thank you.
My final word, yai boisiet en gaa ngot imoche sinyon yu ichop tuguk cheboisien inyon ireu.
Thank you.
Ak inai ile I should be ready anyayai boisiet en yu nesir ole kwoitoi en Kenya ngamun ireu kiyoe kasit 24/7 kecheng dolaisiek, mabwone buch dolaisiek. So yon ikere kemwoun kele oh sijui kali sukul, wo sijui ne, oh sijui maki sobetab oloto kebeto sijui ne, mebete kolyan yon imoche ibet. So en gaa tom kobetyo biik. Mi biik chetom kobetyo en nyumbani. Yon mabete en yu nguno mabete ngamun alewenchini kobet. Ngot amabet mabete. So it's about self principle, mindset. Ak iku prepared inyeyai kasit ak inai ile kianyone America nyoyai nee. Among'u ale kowolu raini maswali chechang chetam ketebe ngamun kokose taking'alalen kutit. Sikobit kokas biikyok ng'alek chekotomwoini ndon komiten nyumbani ale kiawendite ano ako nee nekimoche. Matitoan keng'alak komwok ane weritab Kamusa nekebore Kap Thomas. Katar jukumu nenyunet amwowok angamun God willing kasarwogik chekaanyon nyumbani anan kebwan nyumbani kotatun komwoe chitugul kole imutwan lakwet any, imutwan lakwet. Mami chi nosoru nonyomuti en nyumbani. Ongo applyen biik green card. Kimi ireu kekochin biik guidance. Mami ole kimutito chito konyo Nairobi en America. US green card lottery. Kenyit age tugul. Yon menyoru kenyit amamwok bichon kikonyit last year. Ainon kakoit October. Jaza US green card ako ukweli kinyoru. I'm a living testimony. Ami ireu ngamun kianyit green card. So biik alak chekikonai komamwok lakini jaribu. God bless you.